Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya miaka 20 iliyopita, kwani Zanzibar ya leo imekuwa na mabadiliko makubwa yanayoonekana. Hayo yote ni kutokana na juhudi zinazofanyika na uongozi uliokuwepo madarakani. Uongozi unaongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Hayo yote sio maneno yangu, ni maneno kutoka kwa wakazi wa kijiji cha Nungwi Banda Kuu, ambapo wamesema tegemeo yao ni kuona Zanzibar inazidi kung'aa na uchumi kuongezeka katika sekta mbalimbali.
Uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein kiuhalisia ni uongozi mzuri sana kiasi ambacho uzuri wake hatuwezi kwa lugha yoyote kuuelezea ni namna gani amefanikiwa katika uongozi wake. Lakini tumpe haki yake tu. Dr. Ali Mohamed Shein katika kipindi chake cha uongozi ametufanyia mengi mengi ambayo yamependezesha na yametuvutia Wazanzibari, hasa watu wa Nungwi, kuhusiana na sekta muhimu ambayo tunaendelea nayo, sekta ya utalii ikiambatana na utalii wa mambo ya bahari. Kwa hivyo Dr. Ali Mohamed Shein ametusaidia kuimarisha utalii, na hivi sasa Nungwi tumetokana na zile hoteli ambazo tulianza nazo mwanzo za nyumba za nyasi na makuti, tukisema traditional tourism, lakini sasa hivi tunaingia katika utalii wa kileo wa kisasa. Tuna mahoteli makubwa ambayo yanajulikana kimataifa. Hizi zote ni juhudi za Dr. Ali Mohamed Shein za kuifanya Zanzibar iwe ya kileo.
Uongozi wa awamu ya saba tunashukuru ni mzuri. Kwanza tunamshukuru Dr. Shein, ametuboresha vizuri, ametuendesha vizuri, ametutengenezea barabara vizuri. Sehemu ya uokozi Nungwi tunayo. Serikali naomba ituangalie kwa vitu vyetu vilivyokuwa bado hatujamalizia kutufanyia, kwa sababu wanatufanyia vingi. Kwa hiyo tunataka watuongezee zaidi kutuendelezea.
Mwalimu mkuu wa skuli ya Nungwi Mustafa Makame Hamadi amesema katika sekta ya elimu wanashukuru sana uongozi wa awamu ya saba, kwani kupitia Wizara ya Elimu mambo mengi yametekelezwa katika skuli mbalimbali kama vile vifaa vya teknolojia na kuondoshewa mzigo wazazi kwa michango ya aina yoyote.
Katika awamu ya saba tumefaidika na mambo mengi tu, hususan kupitia huu mradi wa ZISP huu ambao serikali kupitia Wizara ya Elimu imeingiza fedha katika akaunti za shule zote za sekondari kwa 100%. Maana yake skuli ya Nungwi tumefaidika kwa sababu kama hivi sasa imesaidia kuondoa ule mzigo ambao walikuwa wanao wazazi. Wazazi walikuwa wana mzigo mkubwa wa kutoa michango yao kwa ajili ya kugharamia mfano mambo ya testi yani zile za muhula, mitihani ile ya ndani. Kwa hivyo kwa 100% sasa hivi wazazi hawaitwi kwa ajili ya kuja kuleta mchango kwa ajili ya kutolesha fotokopi za mitihani ya watoto wao. Pili, mradi huu, kupitia mradi huu umetufaidisha kupata vifaa kama hizi kompyuta tulizonazo, printer na mambo mengine, vifaa vya maabara. Kwa asilimia hizo zote hizo 100, maana yake sasa hivi hakuna tatizo lolote kwa wanafunzi kuambiwa waitwe wazee wao wachangie kwa ajili ya kutafuta vifaa vya maabara au waitwe kwa ajili ya kutolesha fotokopi mitihani yao, hawaitwi. Isipokuwa tunakwenda tu vizuri na tunafanya mitihani ya mara kwa mara mara kwa mara ili kuwajenga watoto waweze kukabili mtihani wa mwisho.
Naye sheha wa shehia ya Nungwi Banda Kuu Mohamed Hamis Haji na sheha wa shehia ya Kiungani Mdungi Sharifu Makame wameeleza mambo mbalimbali waliofaidika nayo katika kipindi cha uongozi wa awamu ya saba na kueleza mategemeo yao katika awamu inayofuata.
Kilichofaidika na maendeleo ya Dr. Mohamed Ali Shein kwanza ni usalama na amani katika nchi yetu. La pili, hapo kipindi cha nyuma kabla ya utawala wa Dr. Mohamed Shein, tulipokuwa tunapata ajali za kuzama baharini, Ilikuwa mpaka mtu apelekwe Mnazi Mmoja. Kulikuwa hakuna ile nyumba ambayo inawahifadhi watu ambao wanapata ajali katika bahari. Lakini sasa hivi Dr. Mohamed Shein katujengea hiyo nyumba, si haba tunapata matibabu pindipo tunapopata ajali, tunapata matibabu pale ambapo kipo kikosi cha KMKM nacho pia huwa kinashiriki kutusaidia. Lakini changamoto katika hiyo ni kwamba kile kitu cha kuokolea, chombo cha kuokolea, pindipo linapotokea tatizo, hilo ndo changamoto. Inabidi tuwazime kwa raia wema na kwa wawekezaji ili kutusaidia kufika huko ambako imetokea hiyo ajali.
Matarajio yetu kwa awamu ya 8 kwa rais ajaye ni kwamba tuongeze bidii ya kuboresha zaidi habari za utalii na tutasaidiwa nafikiri kwa serikali ijayo, nategemea hivyo ni kwamba tutasaidiwa kupata elimu zaidi. Changamoto kubwa ambayo wananchi wangu wa shehia yangu inawakumba kwa sasa ni maji, mradi wa maji. Maji bado ni changamoto, na barabara za mitaani za ndani bado changamoto. Ardhi ambazo tunazo hizo hizo tulizonazo nasema ni kidogo, lakini ziboreshwe kwa sababu zile za ukanda wa pwani chini kule naona kama zimepungua kwa sababu wawekezaji wameshazikava, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo wamechukua wawekezaji lakini bado hawajaziboresha. Kwa hivyo mategemeo ni kwamba hao serikali awamu ya 8 inapokuja ijifanye jitihada, iwapush kidogo yale maeneo ayatumie ili wananchi wapate kupata fursa zaidi.